Utalipataga tu kwa kuwa na subira, maana subira huvuta heri. Bye.
Ah, ungeniachia hata namba ya simu ingekuwa vizuri zaidi. Kama unaweza nisaidie namba ya simu. Ah, inaishia na 28. Haya basi sawa.
Poa.
Eh.
Kama mbona umekasirika hivi leo?
Uliniahidi nini?
Sasa ndo kasirika hivi kipenzi changu kweli jamani? Cheka basi. Cheka namna hiyo. Nahitaji tabasamu. Nakaa kinyonge yani. Alafu fumbe macho sasa. Fumbe? Fumba macho. Fumba macho. Surprise! Yeah. Tena kama nanuna nuna tu. Angalia material hayo. Toka Dubai. Sema Dubai. Sasa unakuja bila hata kujaribishia jamani.
Hapana, kwani leo tarehe ngapi nilikwambiaje? Mimi sijakuagiza zawadi hii.
Jamani.
Eh.
Kwa zawadi yangu hujaipenda.
Eh, sijaipenda. Leo tarehe ngapi mume wangu jamani?
Kipenzi jamani.
Jezi ya Yanga imezinduliwa leo, nilikuwa nataka jezi ya Yanga, mimi mwana Yanga wewe.
Jamani kipenzi changu.
Eh.
Basi shukuru kidogo tu nilichokuletea.
Asante. Leo jitahidi uniletee.
Kweli.
Nijaribishie.
Ya Yanga tu. Uchague ya Jeruti. Sijapenda.
Hujapenda nini?
Na nitakuletea mama.
Eh.
Iwaze, itakuwa nao ni surprise.
Haya. Haya.
Sawa? Jijaribishie. Mani. Sio wewe.
Eh.
Sawa.
Nimekuwa nani tena?
Kama Beyonce.
Acha wewe.
Jamani.
Ah? Haya, asante.
Say. Nimekufiti sana.
Regina, mume wangu leo kanifurahisha.
Oh, amekufurahisha nini?
Naletea zawadi mwenzio.
Zawadi iko wapi?
Mm.
Wow, nimeletewa zawadi nzuri. Shoga, unapendwa. Amekupa zawadi shoga. Nzuri shoga, hebu jaribu na mimi nikuone.
Regina, yani mume wangu kanifurahisha jamani, mume wangu ananipenda mimi. Ikitokea mtu anichukulie mume wangu Regina, hey, kitu ambacho nitamfanya nitajutia kuzaliwa.
Bwana anakupenda. Utamfanyaje wewe ambaye atakuchukulia mume wako sasa?
Mchukulie mume wangu kabisa.
Haya bwana. Nzuri lakini anakupenda wewe, ampende nani? Sasa angemletea zawadi.
Ni nzuri.
Nzuri.
Kitu nitavaa.
Vaa tu mwaya, umependeza.
Pole dada yangu. Mbona unaonekana una mawazo sana?
Mawazo.
Eh?
Unaonekana una mawazo sana. Shida nini?
Kuja tukae kidogo hapo hivyo.
Wapi?
Hata kwenye kivuli.
Kwani una shida gani wewe?
Tukae kwanza.
Subiri, unaumwa? Eh? Unaumwa? Unaumwa nini?
Najisikia tu vibaya. Nitakuelezea
Kichwa kinauma au nini? Hmm? Sasa ulikuwa unaelekea wapi na unatembea mgonjwa kwa nini?
Nitoka tu nyumbani hapo nilikuwa naelekea hapo.
Wapi? Sasa we ni mgonjwa alafu unatembea barabarani kama hivi. Huoni kwamba unaweza ukagongwa hata na magari?
Nilikuwa nanyosha nyosha miguu, sasa nimejisikia vibaya. Ndio maana umenikuta.
Hebu njoo tukae kwanza hapa. Unaweza ukaniambia unasumbuliwa na nini?
Najisikia vibaya.
Mm.
Nikaamua ninyoshe miguu. Ndio nikafika maeneo haya hivi.
Mm.
Nikajisikia vibaya zaidi.
Kwanza samahani, nimekusaidia lakini sikufahamu. Unaitwa nani? Unaitwa Regina. Na huku ulikuwa unaelekea wapi?
Nimetoka tu nyumbani.
Ndio.
Tembea tembea hapo sokoni, nizunguke, nipunge hewa upepo.
Unaonekana ni mgeni maeneo haya. Regina ni jina geni na mimi ni mwenyeji mtaa huu, lakini sijawahi kubahatika kumuona mwanamke kama wewe.
Pia mimi ni mgeni, nimekuja tu juzi kwa rafiki yangu hapo.
Kwa nani rafiki yako?
Rafiki yangu anaitwa Neema, anakaa sio mbali kutoka hapa.
Okay, mimi naitwa Jaykozi. Wewe mwenzangu umesema unaitwa Regina. Nimeshukuru sana kukufahamu. Karibu mtaani kwetu.
Asante sana, nashukuru.
Nikuombe dadangu, hivi unavyotembea kwa kuyumbayumba njiani unaweza ukasababisha ajali. Na kuomba uwe makini kule unakoelekea. Maanake unasema sasa hivi unanyosha nyosha miguu, unaweza ukaenda, lakini uwe makini sana. Sawa dadangu?
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi niwe makini. Ni leo tu nilikuwa natembea tembea nikajiona kama vile kichwa kinaniuma.
Sawa sawa, basi tunaweza tukaondoka. Okay dadangu, nikutakie mazoezi mema na siku nyingine tutakutana.
Haya, asante, usijali.
Okay.
Kwaheri.
Haya.
Sasa nani? Hali vipi? Kama kawa. Nakuona rafiki yangu unazidi kunawiri. Naona mambo sio mabaya. Sasa
Kawaida tu ndugu yangu, si unajua tena mambo ya kitaa.
ni yetu. Aisee nani bwana? Kuna kitu kimoja mimi kinaniumiza kichwa.
Fulani tena hicho mwanangu.
Kuna binti fulani mgeni mgeni hivi.
Wa humu humu kitaa eti?
Ni wa humu humu, alisema ni wa humu humu, lakini anavyoonekana ni mgeni mgeni hivi.
Eh,
Sasa yule binti nilikutana naye maeneo fulani, nikawa nimemuelezea hisia zangu, maana nilivutiwa sana naye, yani alinivutia kiasi kwamba nikaona siwezi kujibana kwa kweli. Sasa nimeongea naye mara ya kwanza kabisa aliniambia kwamba atanifikiria. Nilienda na furaha nikajua hali ya kuwa labda nitegemee majibu mazuri, lakini cha ajabu zaidi alivyokuja sasa kaja na majibu tofauti kabisa, yani majibu tofauti ambayo hayajaniridhisha mimi mwenyewe.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe ni wa kushindwa na jambo.
Swali zuri sana. Sasa mimi ni hivi, sio kwamba nimeshindwa jambo. Yule kwa kuwa ni mgeni, nilifikiri labda kwa kuwa yeye ameniona tu mara ya kwanza, huenda ameniogopa. Sasa kilichonileta kwako hapa ni kuombe kitu hiki, kitu kimoja. Nadi, na kuomba mimi nitakuelekeza jinsi alivyo, alafu ukanisaidie, yani kanisaidie kumtongoza, labda moja mbili tatu hivi anaweza akakuelewa. Kiukweli mimi majibu yake yamenikatisha tamaa kabisa. Na kuomba rafiki yangu.
Oh, kuhusu hilo mwanangu usijali. Mimi nitamtimbia, nitaenda kumweleza hisia zako. Namna fulani atakuelewa. Wewe maliza shaka, mimi nipo kwa ajili yako mwanangu. Si unajua tena.
Ese nitafurahi sana.
Ah, poa.
Poa poa. Haina unyama.
Haya, poa.
Kuaminia kaka eti. Haya poa.
Halo? Nipo tu. Yaani wewe ulichonifanyia yani sio poa kabisa. Njoo. Sawa, nakusubiri. Haya.
Kipenzi, nini shida tena?
Hamna, ulivyonifanyia sio vizuri.
Unajua simu yako imenishtua kwanza.
Lazima ushtuke kama mimi nilivyoshtuka.
Yeah. Wewe sasa kwambia wewe ndo mahabuba, wewe ndo dunia yangu mama. Achana naye yule, yule nilikuwa namfubaza tu. Hivyo ukijiangalia wewe na yeye nani mzuri? Mwanamke yupo yupo tu kwanza, ulimuona alivyo? Kamejazana masavu tazani puto jamani. Eh? Wewe ndo malaika wangu.
Naongea tu hapo, afu ukirudi nampenda sana yeye.
Wala usiwaze mama.
Wewe hujui mimi nakupenda.
Lezi. Wewe ndo malaika wangu.
Sitaki.
Wala usiwe na wasiwasi. Nakupenda mama. Nakuhitaji. Tena naye huyo ukiona nimemletea vijizawadi ujue na mziba mdomo. Lakini aliye ndani ya moyo wangu ni wewe mama yangu. Umeniteka sana.
Are you sure?
Na umeniweza.
Kweli?
Tuliza mama. Sawa my dear.
Ndiye tena.
Siwaze.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mama.
Medi. Medi.
Laza.
Unaonekana umechoka sana.
Unajua tu magari ya kutoka mkoani yanachelewa sana. Yaani nimekuwa tangia asubuhi mpaka najihisi kuchoka sana.
Pole mdogo wangu.
Asante. Japo nimechoka sana.
Usiwaze.
Unaweza kukaa mpaka yani ukahisi kutembea. Naona kama vile unasinzia sinzia basi.
Kinachohitajika hapa, uende bafuni ukajimwagie maji, then ndo uje mezani tule.
Haina hata haja ya kuoga. Nitaoga asubuhi. Sasa hivi nitalala hivi hivi tu. Asubuhi ndio nitaoga.
Uchovu hauwezi kuisha.
Usijali blaza, mimi nitakaa sawa tu.
Hapana. Unachotakiwa sasa hivi ni kupunguza ule ukali wa nani safari. Ukajimwagie maji, then mwili ukae sawa. Alafu ndo unakuja mezani tu.
Mimi nimekuelewa, lakini kila ndo nitaenda kufanyaje? Kuoga. Wewe sasa hivi tuongee tu kwanza. Nataka nikuulize kitu kaka.
Na niulize ndugu.
Shemeji sijamkuta.
Ni kweli haujamkuta shemeji yako. Ndiyo maana nikawa nimempigia simu baba haraka sana ufike hapa, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshabaki peke yangu. Kwa mtu ambaye naweza nikamwacha hapa nyumbani nikawa nimekosa moja kwa moja. Kwa hiyo nikaona baba nimpigie simu ili wewe uje, walau mimi nikiwa nimetoka nimeenda kazini, unabaki hapa unakava vitu vidogo vidogo. Unajua tena wizi mjini hapa kaka.
Nishakuelewa kaka. Hata hivyo nimefurahia pia kuja kujua hapa kwa sababu nilikuwa sijui. Nimefurahia sana. Tena asante sana. Nimekusalimia sana huko nyumbani.
Asante.
Sinajua tena mama, kamsalimia sana, mwambie aje tusalimie. Nimekusalimia sana.
Asante sana.
Tena kama yule shangazi yetu. Anakuulizia sana. Anatamani kufika lakini alikuwa anasema tuje naye. Alikuwa anasema tuje naye, haki ya Mungu kabisa. Alikuwa anasema twende basi na mimi nataka niende. Nikamwambiaje shangazi? Utakuja tu, ngoja kwanza mimi nitangulie.
Si unaelewa ndugu zetu bwana, tunapokuwa mjini kama hivi wanaona kama vile maisha tumetoboa.
Sisi kule yani full kula michembe tu kijijini, si unajua tena. Yaani maisha uliyoacha kule ndio yale yale tu, bado hatujabadilisha maisha.
Sasa sikiliza.
Na
shemeji yako nimemtoa kidogo, nimempeleka Dar es Salaam. Yeah.
Anaenda kusoma hotel management.
Na
Kwa atakuwa hayupo hapa takriban miezi kama 6.
miezi 6.
Miezi 6. Kwa tutabaki na wewe miezi 6. Lakini ninachokuomba mdogo wangu, hapa ni mjini.
Naam kaka.
Umeelewa? Hapa ni mjini. Kuna vitu vingi sana vya kujilinda. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Simu hapa ni macho matatu. Kwa hiyo chunga sana usije uka. Nadhani umeshanielewa mdogo wangu.
Sijakuelewa hapo. Simu macho matatu unamaanisha nini?
Wewe una macho mawili.
Mimi na macho mawili.
Lakini simu macho matatu. Kwa hiyo jiongeze.
Na misemo jamani hapa. Aise mimi nitakuwa mtu ambaye wa kujiongeza kama unavyojua sasa. Nitajiongeza tu sasa nitafanyaje?
Yaani in short hapa wazuri ni wengi sana. Yaani kila unayemuona hapa ni mzuri, anavutia.
Ehe.
Kwa hiyo utakaposhindwa kujichunga, utafanya vitu virahisishe. Yaani nyumbani kule unaweza ukarudi na kilo 1.
Kilo moja ya nini tena?
We. Unaweza ukarudi na kilo 1 shehe wangu.
Unataka kuniambia kuna kitu nitachukua ikiwa kilo moja? Au sijakuelewa hapo kaka.
Sikia sasa nikwambie mdogo wangu, nimeshakwambia hivi.
Ehe.
Hapa kila mtu unayemuona ni mzuri.
Ehe.
Ushaelewa?
Ehe.
Kwa namna jinsi ambavyo watu wa kwetu kule wanapotokaga kule wanaaminiji wakiona mtu mzuri lazima sound.
Eh.
Umeona? Kwa mdogo wangu ninachokuomba hapa, uwe makini sana.
Aha.
Unaweza ukasound wanawake wote na wakakuelewa wote.
Na.
Cha ajabu ukarudi kule nyumbani miezi 6 napita shemeji yako anarudi hapa una kilo 1. Shakuwa mgonjwa tena. Nadhani umeshanielewa.
We, shakuwa mgonjwa tena?
Kabisa. Hapa sio utani. Hapa ni mjini.
Kwa hiyo natakiwa niwe najifungia tu mimi ndani sasa.
Sio kujifungia ndani. Yaani hapo natakiwa uwe unajiongeza.
Sasa
Nikiwa naongea hivyo na wewe akili yako basi icheze.
aha, si unajua sisi tushazoea kulima maviazi huko kaka.
Sawa? Sio kulima viazi. Ninachozungumzia hapa ni habari za wanawake.
Na.
Nadhani umeshanielewa sasa. Kama nazunguka ndo natakiwa nikwambie ukweli kwamba wanawake waliopo hapa, kwanza wewe leo umefika, kesho wataanza kujipitisha hapa.
Ah, wananitafuta mimi?
Sio kukutafuta, wanajipitisha tu, wanajua kuna mgeni hapa.
Eh.
Kwa hiyo ukishaona ni mwanamke yule pale mzuri, kwa sababu wote ni wazuri kama nilivyokuambia, unaruka na brandi.
Oho.
Ukisharuka na brandi, hawachelewi kuitika gete wale. Wanakuja. Ndio maana ninasema hivi, usipojiongeza wewe utarudi na kilo 1 nyumbani.
Unataka moja.
Kuwa makini sana.
Kwa unataka kuniambia mimi nisipate demu hapa mjini?
Demu utapata. Lakini sasa usiwe mtu ambaye unatembea tembea unarukaruka sana.
Ah.
Uko pale, uko pale, uko pale, demu utapata.
Mtu ambaye nazurura zurura.
Yaani ukishapata demu unashikilia msimamo wako basi.
Mimi nitajizuia kaka. Mimi nitakuwa makini sana kaka. Kama unavyojua tu mdogo wako. Siwezi mambo ya kijinga kijinga. Natamani kurudi nyumbani kwetu nikiwa salama. Mtu ambaye nitaenda nikawe mfano kwa wengine.
Utanivutia sana mdogo wangu ukifanya hivyo. Na mimi binafsi nilivyompigia simu baba na nikamwelezea nahitaji wewe uje hapa mjini, nilikuwa na lengo la maana kwamba wewe uje unisaidie kulinda hapa nyumbani. Zeni kama utaona hapa unakaa sana unachoka nini, utaniambia.
Sasa nichokaje? Nyumba mmeshajijengea kama hivi yani da. Hivi yani siwezi kutoka mapema hapa. Nataka kwanza nijivunie mambo mengi kabisa. Hivi blaza, akanikaa nini kwanza?
Hamna shida. Huu ni mto.
Sasa mtu mbona hauna maji na acha mambo basi. Unataka kumaanisha nini?
Kiwa umechoka hapo unapumzika kama hivi. So,
Napumzika hivi? Ah, leta tuone. Acha basi. Kwani kama mtu jina lake.
mto.
Sisi tushazoea tu yale mavitu ambayo ya kukalia kalia tu unajua. Si unajua tena?
Sio mbaya mdogo wangu.
Una
Nadhani kwa sababu umeshakuja mjini utakuwa mjanja sana.
Asante sana kaka. Mimi nashukuru tu kwa kunikaribisha hapa. Sisi tutaishi tu hapa hapa mimi.
Basi sikiliza. Kwa kuwa wewe umechoka, ngoja nichukue chakula hapa tuje tule. Sawa?
Ah, tena ukiniletea nanilii wali sasa hivi na au na nyama au pilau, sijui na papa na pilau nini?
Pilau. Sio mbaya.
Yaani hapo tamani kurudi nimenenepa litumbo ili hapa.
Ngoja hamna shida, ngoja nikakuletea.
Ah, kaniletee.
Haya.
Yes.
Action.
Aya, shika hapa kamto.
Akamtu.
Nachukua chakula narudi. Haya.
Eti. Sasa tuka umesema kufanyaje hivi?
Ah, wewe vyovyote vile bwana, toa na wewe shamba lako wewe.
Hivi eti. Shibana. Lazima niende kawaibishe. Nakalia mtungu. Sijui nianzie wapi kula na kamwili kangu kalivyo. Yaani akiniletea sijui chakula gani naanzia kula sasa hivi sitaki kuoga. Yaani tunakula mpaka asubuhi. Asante sana kaka.